Des Records, baby.
MO DAZEN, rais wa kunyumba. Mambo vipi bro?
Iko poa, inakuwaje?
Usoni eti usoni kama mgongoni. Rais wa kunyumba, PDG Ndama, mtoto wa kuku, kibonge mwepesi, mtu na hela zake.
Baba, naona steel wire siku hizi unazi brush brush.
Ndio, sina nataka na mimi nianze kufanana na watu wenye hela kama wewe. Tangu zipate anakuwa anatukataa. Yaani yuko busy haonekani. Si unajua watu wenye hela wanakuwa busy.
Alafu siku hizi ana mawazo mengi, sijui ni nini kinamsumbua.
Atakuwa watu wa system. Unajua watu wa system wakipangiwa wanakuwa na mipango, michakato, wanatukataa. Ukiwa huna hela kama sisi, si unaona? Chami, ngoja mwanangu, vipi mwanangu? Ukianza kuzipata, si unaona mwili unakuwa kitambi hicho na nini, nyodo nyingi. Yaani si wao kwa sababu wana hela hapo kwenye mfumo wanatukataa, yani wanatutenga sisi wa huku wa huku, za kwake huku, anadili na huu ukuta. Roho mbaya, acha.
Naona mzee wangu siku hizi toka uanze kuwa na ndevu nini zinastawi zinakaa vizuri, unataka kuingia ingia maisha ya watu.
Hizi ndevu hizi ndevu zetu ndugu yangu, sawa, zinaleta credit ya wanaume. Sema tu hatuna hela, ila tuko na wewe ndugu yetu sasa hivi una hela. Kwa hiyo tukiambatanisha wewe unanyoa, sisi tuna ndevu, tukijumuisha kwa pamoja tunakuwa ni wanaume tuliokamilika.
Alafu ile story mwanangu huja nimalizia ujue.
Story gani hiyo?
Ah, yule jamaa aliyeua.
Ah! Sasa bwana yule jamaa bwana, si ndo akaua, alifumania, akapiga mtu risasi pa akaua. Alivyoua bana akasema asiseme kwa mtu yeyote, kwa mtu yeyote. Akatulia na siri yake namna hii. Katulia na ile siri amekausha sasa damu ya mtu babu inatafuna.
Kakaa nayo kabisa yani.
Ile siri ikawa inamtafuna taratibu taratibu, siku kama mauzauza halali.
Taratibu.
Kuna nafsi inamwambia sema ukweli, sema kama umeua, sema kama umeua, yeye asemi. Sema kama umeua. Si unajua tena damu ya mtu inakufukuzia roho, inakufukuzia.
Mwanangu anaondoka, anaondoka.
Eh? Nani?
Vipi kwani yeye? Mbona anaondoka?
Wow. Rais wa kunyumba. Ah, chana naye.
Achana naye.
Unaona babu?
Ehe.
Kwa hiyo ile nafsi ikawa inafanyaje? Inamforce, sema ukweli, sema ukweli, jamaa asemi. Anaanza kueuka. Mara aokote makopo, mara aanze kuweka boxer kichwani, mara aende kwenye madampo. Taratibu ukichaa uko unapanda step kwa step, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mara kichaa kichaa yo watoto anakimbilia huko anaongea. Kichaa totally. Kwa hiyo light kama angeisema isingekuwa issue, kwa sababu bana siri bwana ukikaa nayo moyoni inakutafuna. Ila ukisema kwa mtu si rahisi bwana. Kitu mzigo unakuwa umeutua. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo bana ndio kisa cha mwamba huyo.
Nakuelewa vizuri.
Mwisho alikufaga bana. Alikujaga akagongwa na gari akafa, tukazika, tukala ubwabwa. Ndio hivyo ikawa rest in peace. Kwa mwanangu kwenye masuala ya kuua, bora uue useme ukweli kuliko kuua na kubaki na siri.
Hapo na kubaki nayo siri itakuumiza.
Ile siri inatafuna mwanangu.
Ehe. Unajua sio vizuri ujue yule jamaa kaondoka kinyonge unajua.
Eh, kweli. Afu ujue lengo la mimi nilikuwa nataka nampangilia tumpige nini kibomu tukaishi.
Hapo ndio yeye.
Tumtimbie kwake. So kinyonge anatuacheje babu? Eh, bo!
Joyce, nimekuita hapa kiwa kama mjumbe kuhusu kaka yako Mo. Kuna malalamiko mengi sana kwangu, watu wananiletea. Je, kuna tatizo lolote kuhusu kaka yako nalolijua?
Kwani amefanya nini mjumbe?
Watu walikuwa wananiletea malalamiko, ikabidi nilimwita. Nilivyomwita ikabidi nimuulize una tatizo gani Mo? Akaniambia hana tatizo lolote. Ghafla tu katika maongezi nikamkuta anaanza kuita mpenzi wangu, baby, mpenzi, lakini nikiangalia nakuta sioni kitu. Ghafla namkuta mtu anakimbia. Na mimi ikabidi nistuke.
Hapo mjumbe, mimi mwenyewe kiukweli nashindwa kuelewa kwa sababu unaona kabisa kakaangu siku hizi amebadilika. Juzi alinikuta nipo na mpenzi wangu. Akawa ananiita hayo maneno pia ananiambia my love, mpenzi wangu. Hatukumaliza kuongea vizuri akawa ameondoka. Kiufupi nashindwa kuelewa kakaangu sijui ana shida gani siku hizi.
Sasa tunamsaidiaje? Maana ikiwa kama mimi mjumbe sielewi kinachoendelea. Ndio maana nikakuita wewe ndugu yake tushauriane tunafanyaje kuhusu kakako.
Kiukweli mjumbe, mimi mwenyewe sielewi kabisa yani. Yaani sielewi tunafanyaje kwenye hili swala kwa sababu nachanganyikiwa.
Ishakuwa tatizo sasa.
Nini ulituua?
Kumbe nina